Kwenye kampeni hii, lengo kubwa la kampeni hii ni kuwakumbusha wafanyabiashara pamoja na wananchi. Kwa wafanyabiashara kuwakumbusha kwamba wanapofanya biashara zao wahakikishe kwamba wanatoa risiti za kielektroniki. Lakini pia kwa wananchi kuwakumbusha kwamba wanapokuwa wanafanya malipo kwa ajili ya bidhaa au huduma wahakikishe kwamba wanapewa risiti za kielektroniki ambazo ni sahihi kulingana na kiasi cha pesa ambacho wamelipa. Wote tunafahamu faida kubwa za kutumia mfumo huu wa mashine za kielektroniki. Kwanza, zinasaidia kwenye kutunza kumbukumbu za wafanyabiashara kwa muda mrefu, lakini pia ni rahisi kuweza kuretrieve zile taarifa za wafanyabiashara pale ambapo zinapokuwa zikihitajika kwa haraka. Lakini pia zinasaidia kuweka uwazi kwenye biashara, kwa maana kwamba taarifa ambazo mfanyabiashara anazo ndio taarifa hizo ambazo sisi tutakuwa nazo kwenye mifumo yetu. Lakini jambo la tatu, mashine hizi za kielektroniki zinawasiliana moja kwa moja na mifumo yetu ya mamlaka ya mapato. Kwa hiyo mfanyabiashara anapofanya biashara, akimaliza akituma zile zedi ripoti zake, sisi TRA tunapata taarifa kwamba leo mfanyabiashara amefanyaje, amepata mapato kiasi gani. Lakini pia ni rahisi kujua takwimu ambazo ni sahihi kulingana na biashara ambazo zinafanyika. Nitoe wito ya kwamba wote tunafahamu kwamba kutoa risiti na kudai risiti ni takwa la kisheria, na ikitokea mtu hajatoa risiti au mtu hajadai risiti, sheria iko wazi ya kwamba kuna adhabu ambazo zitatolewa. Na sisi TRA kama sehemu ya kutoa huduma, lakini pia sehemu ya ushirikishwaji.
Kwa ajili ya kampeni yenu hii ya kutuelimisha walipa kodi. Sisi ni walipa kodi ambao tupo katika wilaya ya Kibaha na tunachangia serikali kwa kulipa kodi. Tunahakikisha mauzo yetu yanarekodiwa kwa kutoa risiti kwa kila muamala unaofanyika katika taasisi yetu. Hii imeweza kuturahisishia kwenye makadirio, tunakuwa tunatoa makadirio sahihi kulingana na mauzo ambayo tumeyafanya. Pia hata inapokuja kwenye swala la auditing tunakuwa hatupati tabu kwa sababu mauzo yetu yanakuwa tayari yashapita kwenye mfumo sahihi wa mlipa kodi kupitia mamlaka ya TRA.
Tunashukuru sana kwa kutembelewa na TRA siku ya leo. Wameweza kufika dukani kwetu na kutoa elimu mbalimbali kuhusu elimu ya mlipa kodi. Swala la utoaji wa risiti kwa hapa kwa kweli ni mzuri. Wateja wameelimika kwa kiasi kikubwa, wakija wanadai risiti, na sisi kwa kuona umuhimu wa kutoa risiti tunatoa risiti, na hata kama mteja amesahau kutoa risiti pia tunamkumbusha achukue risiti, kwa maana wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla wameelewa umuhimu wa kulipa kodi kwa maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo TRA wanajitahidi kwa kiasi kikubwa sana kutoa elimu kwa wananchi na wafanyabiashara, ndio maana watu wameshaelimika kwa sasa hivi. Kwa wafanyabiashara wa Kibaha, mkoa wa Pwani na mikoa mingine, tunawashauri sana na tunasisitiza sana waweze kutoa risiti, kwani kutoa kwetu risiti ndio maendeleo ya nchi yetu. Kodi tunayolipa sisi wananchi inachangia katika maendeleo ya taifa kama miundombinu, maji, umeme na mambo mengine mbalimbali, hospitali. Ni hela zetu sisi wananchi na ni kodi zetu. Kwa hiyo nawahamasisha Watanzania wote kwa ujumla tutoe kodi, wafanyabiashara tutoe risiti, na wananchi muwe mnadai risiti mkija madukani.